Pata muda, soma Second Chronicles chapter 10. Kuna watu wanaitwa mentors. Mentors ama sijui niseme washauri, ni wale watu ambao mentors ni wale watu ambao ni kama watu wa mfano mzuri kwako, watu ambao wanakuelekeza katika mambo, watu ambao wanakushauri, watu ambao unasoma mambo kwao, wanaitwa mentors, watu ambao wanakurekebisha, watu ambao wanakukemea. Hii dunia nikwambie, lazima uwe na mtu ambaye anakurekebisha na mtu ambaye anakuonya, mtu ambaye anakukemea, mtu ambaye unaogopa. Na mentors ni watu wazuri sana, na nataka nikuambie mambo matatu kuhusu mentors. Ukisoma Second Chronicles chapter 10 ama Mambo ya Nyakati sura ya pili, I mean, wa pili sura ya 10 inaongea habari ya kijana ambaye aliitwa Rehoboam. Rehoboam alikuwa ni mtoto wa Suleiman ama King Solomon. Solomon alikuwa ni mtoto wa Daudi. So Rehoboam alikuwa ni grandchild ya David. Now, baada ya Solomon kuondoka na ikawa Biblia inasema watu wakakusanyika wakaja kumfanya Rehoboam awe mfalme wao. Very important, very interesting story. Na hii hata watu wa siasa ni vizuri sana waishike na waielewe vizuri sana. Hiyo mambo mengi ambayo mengi Biblia imeongea ni mambo ambayo yako practical katika maisha yetu yote, hata katika uongozi. Administration iko kwa Biblia. Na political administration iko, political mentorship, spiritual mentorship, parental mentorship, yote iko kwa Bible. Now back to the story. Watu walipokusanyika, kuna wakati Rehoboam alikuwa ametoroka na akaenda kule katika nchi ya Misri. Ukisoma hapo nyuma utaona vita ambayo ilikuwa imetokea hapo, halafu Rehoboam ametoroka. Baada ya Rehoboam kutoroka, ameletwa na watu, watu wamemuita from exile, wanataka kumfanya king, kumfanya mfalme wao. Hivyo ndivyo Bible inasema, lakini Biblia inasema wakati ambapo alianza kutawala akauliza uliza habari ya utawala wa baba yake Suleimani, na akauliza wazee, akawauliza habari ya utawala wake, mngependa nitawale kwa njia gani? Wazee wakamwambia, hawa watu ambao wanakufanya mfalme, ukiwafanya mema, waongoze vizuri na uwe mkarimu kwao na mtu mwema kwa uonyeshe wema wako, hawa watu utawatawala milele. Oh, Rehoboamu akajua okay, ndio wazee wameniambia, ndio. Akamwambia wewe wafanye mazuri na mahali baba yako alikuwa na watesa, ulegeze, upunguze mateso yake. Mahali alikuwa na watukana, mahali alikuwa na wasumbua, uwe mkarimu kwao na utende mema kwao. So lakini neno linasema Rehoboam hakutosheka. Alipoenda akaacha hayo mashauri, akaenda kwa vijana, na hiyo ndiyo pointi yangu. Kwa vijana, Biblia inasema wa rika yake. Hawa vijana wa rika yake akauliza, mngependa nitawale namna gani? Yaani kulingana na vile baba yangu alikuwa anatawala Suleimani, mngependa nitawale namna gani? Hey, yale mashauri na kuambia maneno ambayo vijana waliwaambia, na ndiyo point number one yangu ni kwamba usichukue watu wa rika yako wawe washauri wako, ama usichukue watu wa rika yako wawe mentors wako. A mentor lazima awe ni mtu ambaye mpaka ni mzee kwa miaka na kwa umri kwako. Lazima awe mpaka ni mzee mpaka kihuduma. Kama ni political mentor, awe ni mzee, awe senior in political experience than you. Kama ni mhubiri, awe amehubiri miaka mingi kuliko wewe. Usichukue mtu ambaye ameanza kuhubiri juzi. Hmm?
Kuna experience na wisdom inakuja kwa miaka ya mahali ambapo umekaa. Na mtu ambaye amekaa, amepitia mambo mengi, amepitia majaribu mengi, ameyashinda, na pia mtu ambaye he superior and ahead of you by age, mpaka miaka na experience ako mbele zako, mpaka hata uwezo mwingine ako mbele zako, maybe family wise, jamii yake ni watu ambao wako mbele, amelea watoto. Usichukue mentors vijana vijana. Kwa hivyo Rehoboamu alipochukua vijana, unajua walimwambiaje? Walimwambia kidole chako ha? Akamwambia kidole chako kiwe kikubwa kuliko kiuno cha baba yako. Akawaambia mahali alikuwa anawapiga watu na viboko, wewe huwa unawapiga na wale wanaitwa scorpions, wale wanaitwa nge. Wale scorpions ni wadudu wakali sana, wako na miiba ambao ni ya kuchoma hivi. Kwa hivyo kwa njia ingine alikuwa anawaambia mateso kwanza, wakamwambia mateso ya baba yako alikuwa ambayo alikuwa anaonyesha hao watu, wewe uyazidishe yawe makali na machungu sana. Na kitu kimoja, wakati nisoma hiyo neno nilisahau, hawa vijana ambao walikuwa wanamshauri walisahau ya kwamba hata wao walikuwa ni wenyeji wa nchi hiyo na walikuwa chini ya utawala wake. Sio ya kwamba walimshauri na wakatoka, walimshauri na wakatoka na wakakaa katika hiyo nchi. Kwa hivyo mateso ambao wangepata, maana baada ya mashauri hayo, wakati Rehoboamu alipoletea watu, Biblia inasema watu walikataa utawala wake, and they began to rebel against the house of David even today. Biblia inasema walikuwa waasi, wakapingana na hiyo nyumba ya Daudi na wakasema hapana, tuwezi tawaliwa hivyo. Utawala wa Rehoboam uliharibiwa na washauri ama mentors ambao walikuwa ni watu wa rika yake. Hata kisiasa usiwe na mentor, watu ambao ni wa rika yako, watu ambao hawajaona mengi kuliko wewe, watu ambao hawajapitia mengi, hawana experience ya kile ambacho they are mentoring you in, spiritual mentorship, parental mentorship, political mentorship, academic mentorship. Lazima iwe ni mtu ambaye mentor one, mtu ambaye hana wivu na utawala wako. Labda hao vijana walimtawala, walimshauri hivyo ndio a lose nini utawala wake, ndio watu waasi katika uongozi wake, na ni kweli watu waliasi. Labda walimshauri hivyo kwa sababu ya wivu ha? Watu ambao never take a mentor someone who is envious of your progress, na pia usichukue mentor someone who is ashamed of your, someone who is ashamed of your weakness. Hapana, mtu ambaye hana aibu na weakness yako atakuambia point blank, mtu ambaye hatakuogopa, mtu ambaye atakukemea wazi, mtu ambaye atakurekebisha wazi, mtu ambaye atakuonyesha makosa yako wazi, mtu ambaye hatakuogopa. Mtu mentor ni mtu ambaye unamuogopa, huwezi ogopa watu wa rika yako. Mentor ni mtu ambaye unamheshimu. Watu wengi wa rika yetu hatuheshimu, maana they are our peers, tumesoma na wao. Lazima awe ni mtu ambaye unamuogopa na wewe mtu ambaye unanyenyekea kwako, unamwambia nataka mimi uwe mshauri wangu. Kwa hivyo hawa waliposhauri Rehoboam, people rebelled against his leadership. Hata hakuwa ameanza kutawala and he lost his leadership. Kwa hivyo ni vizuri unapochukua mentor, chukua mtu ambaye sio wa rika yako, mtu ambaye is superior na mtu ambaye is ahead of you by age, by experience in many dimensions, mtu ambaye hana wivu na kuendelea kwako, mtu ambaye hana wivu na baraka zako, mtu ambaye hana wivu na kuendelea kwako, mtu ambaye hana wivu na vile ambavyo Mungu anakuinua na vile unaendelea kisiasa, mtu ambaye hana wivu hata ukiwa president hana wivu, mtu ambaye hawezi kukupotosha, someone who cannot mislead you, someone who is not envious and jealous of your progress. That is a good mentor. Don't take a mentor someone young, mtu mdogo, mtu ambaye ana wivu atakupotosha. Utawala wa Rehoboam uliharibiwa na watu ambao walikuwa ni wa rika yake. Mtu ambaye ni mwombaji, mtu ambaye anamwogopa Mungu, mtu ambaye ni a man of or woman of good character, of good reputation, atakushauri vizuri na utaenda mbali. The Lord bless you as God gives you good mentors to steer your destiny ahead of you, your leadership and your career and everywhere that God has positioned you and give you success and grace in Jesus' mighty name. Amen.